Mtazamaji wa Eagle TV 1 Online, nikukaribishe katika kipindi kutoka makanisani, ambapo siku ya leo tumetembelea katika kanisa la FPCT Habari Maalum, ambapo neno la leo tutalipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Eliya Kapaya, na neno la leo inasema vazi lililo bora.
Pewe sifa. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, ni kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya YouTube nikukaribishe. Naitwa Mchungaji Eliya Kapaya, nimeokoka na mpenda Yesu, na ujumbe wa leo unasema vazi lililo bora, na hii ni sehemu ya pili. Naomba tusome Mwanzo sura ya 45, Mwanzo sura ya 45 mstari wa 21 mpaka wa 22. Vazi lililo bora sehemu ya pili. Tunaendelea na mahubiri yetu. Mwanzo sura ya 45 mstari wa 21 mpaka wa 22, neno la Mungu linasema, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyomwamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mtu nguo za kubadili. Lakini, hebu sema lakini, Benjamini alimpa fedha 300 na mavazi matano ya kubadili. Hebu sema lakini. Benjamini alimpa fedha 300.
Benjamin alimpa fedha 300.
Hebu sema lakini.
Lakini
Benjamini alimpa fedha 300
Benjamin alimpa fedha 300
na mavazi matano ya kubadili.
na mavazi matano ya kubadili.
Katika kitabu cha Luka sura ya 15, Luka sura ya 15 mstari wa 22. Luka sura ya 15 na mstari wa 22 anasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, tieni na pete kidoleni mkamvike na viatu miguuni. Hebu sema lakini.
Lakini
Baba aliwaambia watumwa wake,
baba aliwaambia watumwa wake,
lileteni upesi vazi lililo bora
leteni upesi vazi lililo bora mkamvike.
mkamvike. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia maneno haya na nataka uweze kuelewa kuhusiana na vazi lililo bora. Ni maneno ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki, kwenye Biblia hii ambayo unayoisoma kila siku. Biblia ni neno la Mungu na ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa zaidi ya watu 40. Watu walioandika kitabu hiki ni zaidi ya watu 40. Kitabu hiki ni kitabu pekee, ni neno la Mungu ambalo lililo na uhai. Unapolisoma linakubadilisha, linakupa uzima, linakupa kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawa walioandika kitabu hiki au walioandika maneno ya Mungu kwenye kitabu hiki waliishi zaidi ya miaka 1500 iliyopita maisha yao. Na Biblia au kuwepo kwa Biblia hii katika maisha yetu sisi kama watu wa Mungu ni jambo ambalo ni la muhimu sana na ni kitu ambacho cha kujivunia. Unapokuwa na kitabu hiki nyumbani mwako unakisoma, ni kitabu ambacho ni cha thamani mno kuliko kitu chochote. Maana yake kwamba kina maneno ya Mungu, kina maneno ya uzima, kina maneno ya wokovu. Biblia hii ambayo ulio nayo hata leo hii imebeba haki zako zote unazozihitaji katika maisha yako au zinazotakiwa au zilizoandikwa kwa ajili yako. Biblia hii imebeba haki zako, imebeba ahadi za Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mahitaji yako yote ambayo unayoweza kuyafikiria, yote yako humu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uweze kuelewa kwamba mojawapo ya haki ambazo zimeandikwa katika Biblia, katika kitabu hiki, ni kuhusiana na vazi lililo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Mojawapo ya haki ambazo zimeandikwa katika kitabu hiki, mojawapo ni vazi lililo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapozungumza kuhusiana na vazi lililo bora, ni lazima utofautishe kati ya nguo na vazi lililo bora. Hii ni muhimu sana kuweza kuelewa. Maanake kwamba unaweza ukafikiri katika hali ya kawaida kwamba labda ni nguo fulani, na wewe ambaye ulifuatilia mahubiri yaliyopita unaweza ukaona mahali ambako tulipoishia, kama utakuwa unakumbuka. Kama basi utakuwa hukumbuki, basi unaweza ukafuatilia hata kwa njia ya mtandao, unaweza ukayakuta hayo mahubiri yako, ile sehemu ya kwanza. Na tunapozungumzia kuhusu na vazi lililo bora, kuna tofauti ya vazi na nguo. Nguo inaweza ikawa ni suruali uliyovaa, inaweza ikawa ni gauni uliyoivaa. Nguo inaweza ikawa ni kitenge kilichotengenezwa Morogoro, inaweza ikawa ni kitenge cha waksi, inaweza ikawa ni suti uliyovaa. Nguo inaweza ikawa ni ile ambayo inayokaa kwenye kabati, ni ile ambayo inayokaa kwenye sanduku. Nguo ni ile ambayo unaoweza kuiona inauzwa dukani kwa mtu, hiyo ni nguo, lakini sio vazi ambalo ninalolizungumzia siku ya leo. Nguo inaweza ikachakaa baada ya wiki mbili. Unaweza ukanunua nguo yako leo hii, lakini baada ya wiki, baada ya mwezi imechakaa, imeanza kupauka. Baada ya mwaka mmoja inaanza kuisha. Baada ya muda fulani hautakuwa nayo. Nguo ambayo uliyokuwa nayo utotoni leo hauko nayo kwa sababu ilishaisha, labda ilishakubana, haifai tena kuivaa. Nguo ambayo uliyokuwa nayo kabla hujaolewa hauko nayo leo hii kwa sababu mwili uliokuwa nao kabla ya kuolewa sio huu. Hata mimi wakati nilipokuwa sijaoa nilikuwa sina mwili huu. Nguo zangu zote ambazo za miaka ile zimenibana, hata ile suti ya harusi imekuwa fupi, nikivaa inaishia hapa. Imebaki kama maonyesho. Manake kwamba nguo ni tofauti na vazi. Nguo ni ile ambayo iliyotengenezwa kwa pamba ya Mwanza, kwa pamba ya Shinyanga. Nguo ni ile ambayo inayotoka China, inayotoka Marekani. Nguo ni ile mitumba unayoiona sokoni, lakini sio vazi lililo bora. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tofauti ya vazi lililo bora na nguo. Nguo inauzwa dukani, lakini vazi lililo bora haliuzwi dukani. Hata kama ukitafuta kwa mamilioni, hata kama ukiwa una pesa nyingi kiasi gani, ulitafute vazi lililo bora, huwezi ukalikuta linauzwa dukani. Maanake kwamba nguo pekee ndio unayeweza kuipata dukani, na nguo ndio hiyo inayokuwa katika mwili wako, ndio hiyo ambayo unayoivaa, ndio hiyo inayokufanya uonekane wewe ni mwanaume, ndio inayokufanya uonekane ni mwanamke. Unavaa gauni na tunakutambua kwamba huyu ni fulani, huyu ni mwanamke, huyu ni mama fulani, unafunga kitenge, lakini sio vazi lililo bora. Vazi lililo bora huwezi ukalikuta linauzwa dukani. Na leo hii nataka nikujulishe vazi lililo bora katika maisha yako, au ninapozungumza kuhusiana na vazi lililo bora ni kitu gani? Ni yale maisha halisi katika maisha yako. Vazi lililo bora ni yale maisha ambayo unayotakiwa kuyaishi, au ni yale maisha ambayo yanayoendelea katika maisha yako. Ndio maana kuna vazi lililo bora na kuna vazi lisilo bora na kuna bora mavazi pia. Lakini vazi lililo bora ni maisha ya mtu, jinsi ambavyo unavyoonekana. Maisha yako ndiyo yanayokufanya kwamba watu Tambue au ndio yanakutambulisha katika ulimwengu wako kwamba maisha yako ndivyo yalivyo. Kama we ni maskini, kama we ni tajiri, kama we umesoma, kama we hujasoma, kama basi umefeli katika maeneo fulani au umefanikiwa katika maeneo fulani, yale maisha yako ndiyo vazi ambalo ndiyo vazi la maisha yako linalokutambulisha. Kwa hiyo linaweza likawa ni vazi lililo bora au vazi lisilo bora, au linaweza likawa ni bora mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. Vazi lililo bora ndilo hilo linalokutambulisha kwenye afya yako, kwenye elimu yako, kwenye maisha ya wokovu. Ndio maana kuna vazi lililo bora na kuna vazi lisilo bora. Ndio maana leo hii unaweza ukamkuta mtu anaishi maisha ya ulevi wa pombe, anakunywa kiasi ambacho mpaka watu wanamsema, lakini hawezi kuacha. Ndio maana leo hii unaweza ukamkuta mtu anaishi maisha ya uzinzi, yeye asubuhi mpaka jioni anawaza ngono tu, hata kama akishauriwa hawezi kuacha, kwa sababu lile vazi alilonalo ndio linalomwamulia maisha, ndio linaloamua hatima ya maisha yake. Unaweza ukakuta mtu ni mwizi kupindukia, yeye kuiba ni kitu cha kawaida, hata kama anasikia watu wanakufa, watu wanapigwa risasi, lakini ile kusema kwamba aache hawezi, kwa sababu maisha aliyonayo ndio hayo yanayomwamulia awe katika hali hiyo. Vazi alilonalo ndio linalomwamulia aishi maisha ya namna hiyo. Tatizo ni vazi mtu analokuwa nalo. Leo inataka ujiulize katika maisha yako, vazi ulilonalo ni vazi la namna gani? Je, ni vazi lililo bora au ni bora vazi, au una vazi lisilo bora? Na leo hii Mungu akupe vazi lililo bora katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Vazi lililo bora ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Unapokuwa na vazi lililo bora, wokovu ni vazi lililo bora kwenye maisha yako. Unapokuwa na vazi lililo bora la wokovu kwenye maisha yako, linakufanya kuweza kujitenga na maovu ya aina yote kwenye maisha yako, linakufanya uishi maisha matakatifu katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka nikufunulie siri ya maisha yako, siri ya maisha yako, kwamba unapokuwa na vazi lililo bora, basi wewe hautakuwa mtu wa kawaida kwenye ulimwengu wako. Na wakati unapohudhuria kwenye harusi, unamkuta bibi harusi amevaa vazi tofauti na watu wengine, na lile vazi sio kwamba anakuwa nalo kila siku, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jambo fulani ambalo linafanyika kwa huyu mtu anapokuwa katika lile vazi. Vazi lililo bora linamfanya mtu aweze kuwa na maisha fulani. Bibi harusi anapovaa lile vazi au ile nguo ya harusi, inamwamulia ile nguo, inamwamulia baada ya kile kiapo kwamba huyu amekuwa ni mke wa fulani, huyu amekuwa Mrs. fulani, hawa wamekuwa mume na mke. Lakini sio kwamba ni watakuwa na yale mavazi kila siku. Manake itakuwa ni ajabu kama bibi harusi kwa sababu ameolewa maisha yake yote ndio atakuwa anaenda na ile shera kazini, sokoni na kila mahali. Ile nguo anaivaa kwa muda mfupi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinakuwa kimeachiliwa kwa huyu mtu, na hicho kitu kinamfanya aishi maisha yale ambayo aliyoamuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kitabu cha Luka, ile mistari tuliyoisoma, Biblia inasema ya kuwa lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Anasema haya maneno ni Yesu Kristo mwenyewe aliyasema. Anasema lakini, maana kwamba hapo kuna siri, maana kwamba sio jambo la kawaida.
Sio kitu cha kawaida kama jinsi ambavyo unavyoweza kufikiri. Biblia inasema kwamba lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike. Huyu mtu aliishi miaka kadhaa katika hali ya kupoteza. Maisha yake yalikuwa ni ya kupoteza, na ndio maana akawa anaitwa ni mwana mpotevu. Maisha yake yalikuwa hivyo, lakini siku ile aliporudi kwenye familia, baba mzazi au baba katika familia hii alivyokuwa ameiweka katika misingi, alitambua moja kwa moja kwamba huyu mtu kitu kilichotokea kwenye maisha yake ni kwamba ni vazi lililo bora halipo. Na ndio maana Biblia inasema ya kuwa baba akawaamuru watumwa wake wamletee upesi, sio polepole, upesi, haraka iwezekanavyo, vazi lililo bora. Na angeweza kufanya maamuzi kwa sababu mtoto amerudi, angeweza kusema basi mtoto wangu kwa sababu amerudi na amepoteza kila kitu alichokuwa nacho kwenye maisha yake, basi kuanzia leo ninampa milioni 10 ili aanzishe biashara. Ninampa labda nyumba ambayo iko mahali fulani, ile kodi ya nyumba au anachukua yeye. Labda angeweza kusema ninampa gari aanze biashara, aanze kuendesha labda haisi huko barabarani. Lakini baba yake alitambua siri ya vazi, akasema tafadhali lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, pasipo kuangalia kwamba una nini au unatakiwa ufanye kitu gani kwenye maisha yako au umetokea wapi. Vazi lililo bora likiwepo kwenye maisha yako linakuamlia aina ya maisha au linaamua vitu viweze kuletwa, au kama ni vazi ambalo sio bora basi linaamua kuzuia vitu vilivyo bora visije kwako. Lakini vazi lililo bora linaamua hatima ya maisha yako, linaamua vitu vije kwako, linavuta vitu viweze kuja kwako. Na ndio maana huyu baba alipomwona mtoto wake akasema kitu cha kwanza ambacho anatakiwa afanyiwe huyu mtu ni kupewa vazi lililo bora ili aweze kufanikiwa katika maisha yake, ili aweze kurejeshewa hata ambavyo alivyovipoteza kwenye maisha yake. Ni lazima aweze kupewa vazi lililo bora, na hilo vazi lililo bora litarejesha magari, litarejesha hatima, litarejesha mafanikio yake, litarejesha ndoa yake, litarejesha familia yake iliyosambaratika. Baba akasema leteni vazi lililo bora mkamvike. Bwana Yesu apewe sifa. Vazi lililo bora likiwepo kwenye maisha yako, hata vile ambavyo unavyovihitaji vitakuja tu pasipo mtu yeyote wa kukuzuia. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunakimbilia mambo lakini tunasahau. Wakati mwingine ni lazima kuelewa ulimwengu wa roho unafanya kazi katika siri fulani, na hiyo siri kama hauwezi kuigundua hauwezi kupenya kamwe. Ulimwengu wa roho unafanya kazi katika siri fulani, na hiyo siri inatakiwa uweze kuigundua. Ni kama kunakuwa na batani fulani nyingi kwenye kitu fulani, na unapokuwa na ule ufahamu wa kutosha, ukigusa batani inayotakiwa, basi mambo yote yatafunguka tu, na hakuna mtu ambaye anayeweza kuzuia milango isifunguke au mambo yasiweze kutokea kwako, kwa sababu umegusa mahali ambako ni sahihi. Lakini kama hauwezi kuelewa siri katika ulimwengu wa roho kwamba ni nini kinachotakiwa kiweze kufanyika kwenye maisha yako, basi unaweza ukawa unaishi katika hali ya kupoteza. Na mojawapo ya siri ni kuwa na vazi lililo bora. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Na katika kitabu cha Mwanzo ambacho tulichosoma, maneno haya ni mazito. Anasema kuwa ukianzia mstari wa 21b, maana mstari wa 21 una A na B. B yake anasema, Yusufu akawapa magari kama Farao alivyomwamuru, akawapa na chakula, akawapa kila mtu nguo. Anasema lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Watu hawa ndugu zake na Yusufu walipokuwa pamoja naye siku ile walipokuwa wanarudi Kanaani kwa baba yao, Biblia inasema ya kuwa Yusufu akawapa magari kama jinsi ambavyo Farao alivyokuwa ameagiza, na kitu cha pili akawapa na chakula njiani, na kitu cha tatu akawapa nguo za kubadili njiani. Mambo matatu akawapa: magari, chakula na nguo. Lakini ilipofika kwa Benjamin, Biblia inasema ya kuwa lakini Benjamin akampa fedha 300. Hao wengine walifanyiwa mambo matatu au mambo matatu yalifanyika kwa ujumla. Kwa Benjamini mambo 300 yakafanyika, au fedha 300 akapewa huyu mtu, na bado akapewa mavazi, sio nguo, akapewa mavazi. Ndio maana Biblia inasema ya kuwa lakini, manake kwamba kwa msisitizo uweze kuelewa hiki ambacho kilichoandikwa, lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Kuna siri kubwa sana katika eneo la mavazi. Unaweza ukawa unaishi katika uso wa dunia hii una nguo lakini usiwe na vazi. Unaweza ukawa na magari lakini hauna vazi. Unaweza ukawa unakula vizuri lakini hauna mavazi. Watu tunaweza tukawa tunakuona kwamba una nguo lakini hauna vazi. Hauna vazi la wokovu kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unakuja kanisani Jumatatu mpaka Jumapili lakini hauna vazi la wokovu. Unaweza ukawa wewe ni mtu bingwa wa kufanya hiki na hiki katika nyumba ya ibada na watu wanakuona kwamba wewe ni mtu mwema, lakini kumbe hauna vazi la wokovu. Watu hawa wakawa na magari, wakawa na chakula, wakawa na nguo, lakini hawakuwa na mavazi. Chakula walikuwa nacho, magari walikuwa nayo, nguo walikuwa nazo, lakini hawakuwa na mavazi. Lakini Benjamin akatokea mtu pekee, yeye akapewa au akaachiliwa katika mavazi 5, kijana mdogo kabisa, lakini kaka zake wao wakawa na nguo, wakawa na magari. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana uweze kukizingatia katika maisha yako. Wakati mwingine usione kwamba kuwa na magari au kuwa na nyumba au kuwa na hiki na hiki na hiki na hiki ukaona basi ndio kila kitu, lakini fahamu ya kuwa wokovu katika maisha yako ndiyo kila kitu, ndiyo kila kitu, mwanzo mpaka mwisho. Wokovu kwenye maisha yako ni kitu cha thamani mno kuliko kitu chochote, hata kama ungepewa madini yote ya Tanzania, lakini kama huwezi kuwa na wokovu, basi wewe utakuwa ni bure. Na Yesu apewe sifa. Na familia hii, Biblia inasema ya kuwa Benjamini akapewa mavazi, na walikuwa na magari, walikuwa na chakula, walikuwa na nguo, lakini hawakuwa na mavazi. Unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa unaonekana vizuri, lakini katika maisha yako ukawa unaishi pasipokuwa na vazi fulani katika maisha yako.
Unaweza ukawa na elimu lakini ukawa hauna vazi la kibali kwenye maisha yako. Unaweza ukawa una sura nzuri lakini ukawa hauna vazi la kibali cha kuolewa kwenye maisha yako, cha kibali fulani kwenye maisha yako. Vazi lilimfanya Benjamin kusafiri na ndugu zake pasipo kupata shida ya aina yoyote njiani. Biblia inasema ya kuwa fedha 300 na mavazi matano, na hao wengine mambo matano kwa ujumla, mambo matatu kwa ujumla wakafanyiwa. Nafsi tatu ya Mungu ikasimama pale, na huduma tano za kanisa zikaachiliwa kwa huyu mtu: huduma ya uchungaji, huduma ya utume, huduma ya uinjilisti, huduma ya unabii, huduma ya walimu. Biblia inasema ya kuwa akapewa mavazi matano. Maana yake kwamba aliachiliwa kwa namna ambayo ilikuwa sio ya kawaida katika ushindi ambao uliowasababisha waweze kusafiri salama. Ndio maana wakati Yusufu anaagana na ndugu zake, ukisoma mistari ya chini, anawaambia msigombane njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yeremia sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yeremia sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema, Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viunoni, wala usiutie maji. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vazi ni kitu ambacho kinachotakiwa kiweze kuwepo katika maisha yako. Unapokosa vazi, unaishi katika hali ya kupoteza mambo fulani kwenye maisha yako. Unapokosa vazi fulani kwenye maisha yako, unakosa kuwa na mwendo katika maisha yako. Na nataka tufanye haya maombi. Nimejiwekeza nguvu kubwa kwenye maombezi, lakini ninataka uweze kujitafakari wewe mwenyewe katika maisha yako. Biblia inasema ya kuwa lakini Benjamin alipewa fedha 300 pamoja na mavazi matano. Yesu Kristo akasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni vazi lililo bora mkamvike. Unapokosa vazi kwenye maisha yako, unaweza ukawa unatumia nguvu kubwa sana kuweza kufikia kitu fulani. Kuna watu ambao unaweza ukawa unawafahamu katika maisha yako. Unakuta mtu hata hajamaliza darasa la 7, lakini maisha anayoishi ni tofauti na mtu ambaye ana masters, ni tofauti na mtu ambaye ana degree. Unaweza ukajiuliza kwamba huyu mtu hajasoma, lakini ana mwendo kwenye maisha, lakini ana mafanikio, lakini ana mpenyo. Maanake kwamba vazi alilo nalo linamwamlia maisha, linampa upendeleo wa pekee katika maisha yake, linampa kufanikiwa katika maisha yake. Na huyu ambaye inawezekana kwamba ana elimu nzuri, lakini tatizo vazi alilo nalo ndilo linalomfanya kwamba asiwe na mwendo katika maisha yake. Kuna mtu ambaye anaweza akawa anaishi katika magonjwa miaka na miaka, anafanya operation, anapewa dawa na dawa, lakini magonjwa hayasikii. Maanake kwamba inawezekana tatizo alilo nalo kwamba lile vazi alilovikwa ndio linalomfanya kwamba adumu katika hayo, aishi maisha ya aina hiyo.
Mpaka inafika mahali ambako hata jina linabadilika, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa mwana mpotevu, mpaka jina likabadilika, hakuitwa tena jina lake, akaitwa mwana mpotevu kwa sababu ya vazi. Ndio maana baba yake akasema lazima arejeshewe vazi lililo bora katika maisha yake, na hapo mambo yote yatabadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo ujivike vazi lililo bora kwenye maisha yako. Wokovu ni vazi lililo bora katika maisha yako, inakufanya kuishi maisha matakatifu. Naomba tusimame. Wenye maneno yanayosema nuru ni vazi la kimungu. Katika maisha yako ujiulize na utafakari kwamba yale yanayoendelea, inawezekana tatizo kubwa ni vazi ulilo nalo. Katika Yeremia sura ile ya 13 tuliyoisoma, Biblia inasema ya kuwa Bwana akaniambia hivi, enenda basi ukajinunulie mshipi wa kitani ujivike viunoni, wala usiutie majini. Mstari wa pili anasema basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Leo ninataka ujivike vazi lililo bora katika maisha yako. Hebu naomba useme maneno haya nyuma yangu, sema: Ee Mungu, nakuja mbele zako kwa ajili ya maisha yangu. Kila kitu kinachoendelea, kinachotokea katika maisha yangu, wewe unakifahamu, wewe unakiona. Na leo hii nafuta kila maneno mabaya yaliyonenwa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha uchumi wangu, kinyume cha wokovu wangu, kinyume cha afya yangu, kinyume cha watoto wangu, kinyume cha biashara yangu, kinyume cha elimu yangu. Leo ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninatumia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa maneno mabaya yaliyosemwa juu ya maisha yangu, na maneno hayo yalifanyika kama vazi katika maisha yangu. Leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Leo ninayafuta mahali popote yalipo. Nitakuongoza katika mambo kadhaa kuyataja. Jivika vazi la kibali. Hebu sema najivika vazi la kibali, vazi la wokovu, vazi la wokovu, vazi la kibali, vazi la huduma kubwa, vazi la furaha, vazi la amani, vazi la biashara, vazi la malaika, vazi la ushindi, vazi la maisha yangu, vazi la kutokuwezwa, vazi la ushindi, vazi la kuolewa, vazi la upendeleo, vazi la heshima, vazi la utakatifu, vazi la afya, vazi la kuhifadhiwa, vazi la nguvu ya kwenda mbele, vazi la uinjilisti, vazi la unabii, vazi la elimu, vazi la utume, vazi la ualimu, vazi la kichungaji, vazi la huduma kubwa, vazi la kichungaji, vazi la utajiri, vazi la kumiliki, vazi la ushujaa, vazi la uzao, vazi la ushindi, vazi la nuru, vazi la kufungua milango iliyofungwa, vazi la mafanikio, vazi la ujenzi wa nyumba, vazi la haki, vazi la haki, vazi la uzima, vazi la uzima wa milele, vazi la uzima wa roho, vazi la uzima wa nafsi, vazi la uzima wa mwili, vazi la harusi, vazi la harusi, vazi la ndoa, pete ya ndoa, vazi la wokovu, vazi la elimu, vazi la uzima.
Hebu endelea katika ulimwengu wa roho kusema unajivika. Taja maeneo kadhaa ambayo wewe unayoyahitaji katika maisha yako. Iwe unahitaji kujenga nyumba, sema najivika vazi la kujenga nyumba. Iwe unahitaji kupata mwenzi wa maisha, sema najivika vazi la kuolewa, vazi la kuoa. Kama unahitaji uzima katika mwili wako, yawezekana wewe ni mgonjwa, yawezekana unaumwa, yawezekana mambo ni magumu katika maisha yako. Hebu sema wewe mwenyewe, najivika vazi la uzima, najivika vazi la uzima. Sema najivika vazi la mwili wangu. Inawezekana unaumwa miguu, sema ninajivika vazi la uzima katika miguu yangu, najivika vazi la uzima kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye maisha. Tamka, tamka wewe mwenyewe. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya redio, vazi lako uliopoteza, jivike vazi lako leo kwa jina la Yesu. Na wewe unayetuangalia kwa njia ya YouTube, Bwana kuguse, Bwana kuvike mavazi yako, jivike mavazi yako, jivike vazi lako, jivike vazi lako, vazi lako,